Hivi gari ndo ile naenda namalizikia kwenye ile nani mti. Afika.
Kwa hiyo iligonga kwenye mti.
Ilipogonga kwenye mti kapinda hivi. Imepinda hivi ndo bati lilichomoka kwenye mlango pale. Likaja likakata huku hivi kwenye nani, kwa nikavunjika mguu wa pili. Kwa nikawa nimebanwa nipo pale pale, watu wote wakawa wamekimbia wanatoka nje sasa. Mazingira ninayoishi, mazingira sasa hivi ni magumu. Magumu kwa nini? Kutokana na madhara niliyoyapata yamenirudisha sana nyuma. Yani wife alipambana sana. Yeye amepambana kwa uwezo wake, kila kwa uwezo wake. Namshukuru sana. Namshukuru sana kwa alichokifanya. Sababu mwanamke mwingine angeweza kuniacha tu na kuondoka zake. Kwa sababu kwa kipindi hiki ingekuwa sina faida kwake, na yule ni bado ni binti, ana uwezo wa kupata mwanaume mwingine na akaishi vizuri tu. Kwa akaona apambane na mimi mpaka mwisho nilipofikia hapa. Yeye namshukuru wa kwanza.
E bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana. Hii ni Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mambo kadha wa kadha. Kikubwa sana niko na Gerard Matias Mdamu, lakini ngoja kabla sijazungumza naye nikwambie kitu kama kijana, ni kwamba tutafute pesa wazee. Unajua kama huna pesa, hata mbwa wakibweka wanambwekea mtu ambaye ana pesa, anambwekea kwa dharau sana, yaani kiasi cha kwamba wanakupa taarifa kwamba bwana, tafuta hela. Hela huwa zinaleta heshima kubwa sana, hata kwenye ukoo. Kama una hela, kuna kipindi unaonekana kama mzigo. Wewe mwenyewe kwanza unaweza ukajiona kama mzigo, achana na watu tu, wewe mwenyewe unajiona mzigo. Kwa hiyo kikubwa sana ni kutafuta ngawila, tafuta mpunga, pesa, tuanze kuishi maisha hayo. Bwana, niko na Gerard Mdamu. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitumikia Polisi Tanzania, lakini licha ya kwamba alitumikia Polisi Tanzania, alipata tatizo kwa maana wakati Polisi Tanzania inapata ajali, ile gari ambayo ilipata ajali, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliingia katika waliopata madhara makubwa. Gerard Mdamu alivunjika miguu yote miwili na mwisho wa siku sasa ikawa ni changamoto jinsi ya kuweza kurudi katika nafasi yake ya kuwa mchezaji, ndoto zake zikawa zimevurugika pale na vitu vingine kama hivyo, lakini nimemtafuta hapa tuweze kuzungumza naye. Kikubwa ni kufahamu mwendelezo wake, maendeleo yake yakoje mpaka dakika hii, nini ambacho kinaendelea upande wake, aweze kutuambia. Gerard, mambo vipi?
Bwana poa poa tu.
Unaendeleaje?
Ya, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na Mungu mwema.
Mungu ni mwema. Watu wanataka kufahamu maendeleo yako kwa sababu toka mwaka 2020 ulivyopata ajali, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba hapa katikati pa mapambano ya kupambania hali zako, kurudisha afya yako, ya kurudi kwenye mpira wa miguu, lakini kama haitoshi kuhakikisha pia unatembea. Watu wanataka kufahamu maendeleo yako yakoje,
Ya, mimi nimepambana nikishirikiana na baadhi ya wadau, viongozi wa mpira, wadau mbalimbali, tumepambana mpaka sasa hivi nilipofikia. Natembea, lakini mguu kwa bahati mbaya katika mapambano ya kuweka sawa uliunga vibaya, na afu nilikuwa nyumbani kwa kutembea natembea, ila sasa unaweza ukawa sasa hivi natembea, unatakiwa upate hela ya kukimu nyumbani, kuendesha familia, na mimi ndo familia inanitegemea. Kwa katika kupambana kwangu nimeona nije niwashukuru watu kwa walipopambana mpaka mimi kufikia.
waliokusapoti pia.
Kwa sababu namaanisha hivyo kwa sababu ni wadau wengi sana kwenye redio mbalimbali zilipita michango kwa watu wakanichangia. Kwa ndo maana nasema watu kuwarudishia kwamba bwana Gerard sasa hivi naendelea hivi na nilipofikia ndo hapa.
Ulipofikia ni hapa uwanjani, tunarudi Gerard au ndo basi tena? Na nini kama unarudi uwanjani lini, na kama hutorudi ni kwa nini?
Kwa swala la uwanjani kwa sasa hivi niwe mkweli. Niwe mkweli kwa sasa hivi kwa kipindi hiki haitowezekana. Na haitowezekana kwa nini?
Umekata tamaa kabisa.
Kutokana na riski ninayoipata ni ndogo. Haiwezi kunitibia kusema kunyosha mguu nifanyie operation ni nani Nifanye operation ambao huu unahitajika ni ambao ni mkubwa huu operation. Kwa uwanjani kwa sasa hivi sitoweza kurudi, na endelea tu kupambana kuendesha maisha yangu yalivyo. Kama itatokea msaada wa mimi kufanyiwa operation huu, basi tutaomba Mungu, endapo nitakuwa sawa tutaangalia kama nitaweza kurudi uwanjani nitarudi. Kama itashindikana kama hivi ninavyosema mimi, basi nitaangalia kazi zingine za kufanya.
Kwanza wakati tunazungumza hilo, kwanza tukifahamu kwamba ulikuwa mwajiriwa wa jeshi la polisi, maanake kama ni mchezaji wa jeshi la polisi maana yake ni mwajiriwa. Kama ulikuwa unachezea timu ya polisi, maana yake ulikuwa unaitumikia taifa kwenye namna ya kipekee kwenye kucheza mpira wa miguu. Tunakumbuka jeshi la polisi lilikusaidia wakati umeumia, licha ya kwamba kuna kipindi mkataba wako ulikuwa umeisha, lakini bado wakakuongezea mkataba mwingine, lakini bado wakati bado hujapona mkataba ukaisha, mambo bado yakaendelea kuwa magumu. Hebu tuambie mpaka dakika hii maisha, mazingira unaishi sasa hivi yakoje?
Mazingira ninayoishi, tuanzie hapo. Mazingira ninayoishi, mazingira sasa hivi ni magumu. Magumu kwa nini? Kutokana na madhara niliyoyapata yamenirudisha sana nyuma. Kwa sasa hivi naishi mazingira magumu. Afu tuje kwa waajiri wangu polisi. Polisi wamepambana mpaka walipo kwa uwezo wao. Kipindi nipo hospitali wamepambana kwa uwezo wao, waliponifikisha na mpaka sasa wale tulipoachana yani. Waliniacha mimi kipindi bado nilikuwepo kitandani. Mkataba wangu ukaisha, waliniongezea mkataba, nikautumikia ule mkataba kipindi nipo kitandani ukaisha, na washukuru kwa hilo. Lakini bado wenyewe ni wazazi na wanajua sisi wachezaji tunakuwa na tuseme na kitu kimoja. Hatuna fani zile zingine. Kwa na wengi wao hatujasoma. Kwa wao ndo nawalilia kwa sababu najua wenyewe nimepata ndio majeraha nikiwa kwao. Nikiwa nawatumikia, na mimi siwezi nikasema eti niende nikawashtaki au nifanyaje. Wenyewe ndo wanaojua, wanisaidie. Na waomba wanisaidie ili mimi niweze kuendesha maisha yangu, kwa sababu maisha yangu kwa sasa hivi ni magumu, ambayo laiti kama wangekuwa wananiona kama mtoto wao wangenionea huruma. Kwa sababu familia inanitegemea, afu vitu vipo kibao, mimi mwenyewe nijiangalia, kwa sababu mguu huu umeunga vibaya, kuna kipindi unauma, kwa nahitajika nipate dawa, watoto waende shule, watoto wale,
Na maisha mengine yaendelee.
na maisha mengine yaendelee. Kwa wao kama wazazi nawaomba.
Bila shaka hapo namgusa kabisa. Kwanza ni wizara ya, kwa maana wizara ya mambo ya ndani ambapo yupo Simbachawene.
Simbachawene. Huyu ni mzazi na ana hakika ananijua vizuri kwa sababu sio mgeni kwake. Na natumaini nishai kuongea naye. Kwa hiyo ananijua vizuri na pia mkuu wa polisi Wambura.
Camillus Wambura.
Naye ni mzazi wangu, anajua yeye ni naye ni pia ni mzazi, ana familia, anajua kabisa na maisha haya ya mtu akiwa ameyapitia, anayajua vizuri. Kwa na sasa hivi mimi nimepata majeraha kama haya, anajua kipindi hiki siwezi kufanya kazi, siwezi kuna nini, wazazi hao wanajua hivi vipindi vigumu. Kwa hiyo nawaomba wanisikilize kilio changu, wanisapoti pale ambapo wanaweza kunisapoti ili niweze kutoka kwenye hiki kipindi ambacho ninachokipitia.
Lakini wakati hayo napitia, ni nini ambacho unahitaji wakusaidia? Unajua muda mwingine unaweza kusema mtu nahitaji msaada. Kama mtu hajaona jinsi ya kukusaidia inawezekana akapata ugumu, lakini ukisema nahitaji msaada fulani, ndipo ambapo anaweza kaona urahisi wa idea yako ambayo unaifikiria. Sasa hizo una mguu bado hujakaa sawa, maana yake huwezi kufanya kazi ngumu sana. Kuna kazi ambazo unaweza kufanya nyepesi. Pengine unawaambia sasa jeshi la polisi ni kazi gani ambazo wanaweza kukupa, kwa sababu ulipata majeraha wakati uko ndani ya jeshi la polisi, sawa, lakini ni namna gani ambavyo unahisi wanaweza kukusaidia wewe ukawa sehemu ya kuendelea maisha yako ukiwa unatumikia jeshi la polisi?
Mimi naamini wana vitengo vingi sana vya watu ambao mtu anaweza akawa anafanya Kazi pasipo kutembea sana na wala kupiga kwata wala kufanyaje. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachowaomba wao waangalie kitengo ambacho kinaweza kunisaidia mimi kwenda kukaa pale niwe napata riziki, au ikiwezekana wanipeleke hata coaching. Wanipeleke coaching, nisomee coaching, waniajiri wao kama wao wenyewe wanafundisha timu hata za polisi. Kitu nacho kinaweza kikanisaidia. Kama hivyo napo hawawezi pia, wanaweza kunifanyia michakato hata kununulia kitu chochote cha kuendesha maisha yangu. Pengine labda huko sehemu zinakopo zimejaa, pia kama wazazi.
Jeshi la polisi haliwezi kujali na shughuli nyingi sana. Wizara yenyewe kwanza ina mambo mengi sana ambayo naamini hawezi kukosekana. Ndio maana walivyomtaja Simbachawene, naamini kabisa kwenye wizara itafanikiwa kazi, lakini pia hata kwa upande wa polisi naamini litapitiwa. Lakini hebu tuwakumbushe watu kuhusiana na mchakato ambao ulipita wa wewe kuwa sehemu ya wahanga wa ile ajali. Kuna story fulani ishaye kushare kipindi cha nyuma ambayo naamini mtazamaji wa Value Sports atatamani sana kufahamu. Mpaka inatokea ajali kulikuwa na vitu vingine kabla ya ajali ambayo watu wangetaka kufahamu. Hebu tupe ka historia kidogo.
Ya, kwanza kabla sijakupa hebu naomba kwanza kuna baadhi ya watu hapa natakiwa niwashukuru, afu nisipowashukuru ni dhambi mpaka mimi kufikia hapa.
Ndio.
Kwanza nawashukuru kwanza nikianza nao nani, kuna EFM. EFM wamenisaidia sana, redio hizi kama Clouds na redio zile mbalimbali zote zilisupport sana jambo langu na michango ikapita kwenye vyombo vyao vya habari. Pili, nawashukuru pia nani wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ni wapo wengi, lakini kuna baadhi ya wachezaji walisimama na mimi yani bega kwa bega, nipo hospitali, japo wengine yani niko kumbukumbu ya nani, lakini kuna na wasahau, lakini wengi na baadhi ya watu nawakumbuka, kama akiwepo kina Kapombe, nani John Bocco, Erasto Nyoni, walinisapoti kwa nani kubwa sana, kina Kibwana, kina Dickson, pia siwezi kumsahau Jimmy Dodi na nani na Ali Mayai, wamenisapoti kwa hali na mali.
Kuna wengine unawasahau. Nimesikia pia Kibwana Dickson.
Yani nawashukuru sana. Sasa tukirudi kwenye swali lako la kwamba hiyo historia na nini, historia bwana, kuna kipindi tulikuwa tunaenda mazoezini. Baada ya kutoka mazoezini, labda niwakumbushe wale ambao pengine hawakuinania kufuatilia ile jinsi ilivyokuwa. Kipindi tulikuwa tunaenda mazoezini, baada ya kuwa natoka mazoezini ndio tukio lilipotukuta. Gari ilihama barabara ikaenda kugonga mti. Baada ya kugonga mti, mimi ndio nilikopo nipo karibu na nani na mlango wake, nilikuwa nataka nishuke. Mti umeenda kugongwa pale, mimi nikabananishwa na mlango. Baada ya kubananishwa na mlango, basi ndo akaanza kuhangaika kunitoa. Mpaka walipohangaika kunitoa, waliponitoa mimi nimeenda kuzindukia nipo hospitali.
Lakini hiyo sehemu nakumbuka pia kuna kastori kuhusiana na ile barabara, ni sehemu ambapo wanauza miwa, mkapita pale kuna miwa sio na nini. Sasa mara baada ya kutoka kwenye mazoezi, ilikuwaje?
Ya, baada ya nani kutoka mazoezini tukawa tunarudi sasa, tuko njiani. Baada ya kuwa njiani nani wachezaji, baadhi ya wachezaji wakawa wameomba tunani miwa, kwa sababu ilikuwa mida ya saa 6 hivi.
Ni wachezaji gani ambao nakumbuka?
Ilikopo kina Kevin Yondani na Jimmy Shoji na wengine walikopo nje.
Jimmy Shoji Mwaisondola.
Kwa wakawa wameomba bwana mwambie dereva kwamba bwana anatakiwa tupate miwa bwana hapo. Mimi nikamwambia yule dereva. Sasa wakati tunaendelea na safari, mwisho wa siku gari ikawa tumeona wafanyakazi kwa pembeni hivi. Mimi nilikuwa nimegeukia hivi na gari inaenda hivi, mimi nimegeukia hivi.
Ulikuwa unaangalia wachezaji.
Huko napiga nao story.
Na unakumbuka ni story gani mko mnapiga?
Yaani ilikuwa story tu, kwa sababu Kevin alinitania ujinga, yani alinitania ujinga. Nilipokuwa nilivyomgeukia hivi akaniambia, mjomba vipi sasa, vipi biashara?
Alikwambiaje?
Kwa hiyo mimi nikageukia hivi nikampa, ikabidi nimpe sura kwa sababu nilimpa mgongo akawa ananitania kuhusu ujinga ujinga tu. Kwa hiyo nilivyogeuka hivi ndo tukawa tunaendelea tunapiga.
Kwa Kevin ni mtu wa utani sana.
Anatania watu sana.
Ulivyogeuka?
Nilivyogeuka hivi tukawa tunaendelea tunapiga story, wenyewe wanaongea na teacher pale. Sasa tumeenda baadaye nikawa nimeona wafanyakazi pembeni. Mwisho wa siku sasa gari nikawa naiona inaenda hivi pembeni. Gari katika kwenda hivi pembeni, mwisho wa siku naiona inazidi kwenda pembeni, ikawa inachochola sasa, tumeingia kwenye matuta tunasema sasa ile wakati inaenda pembeni tukawa tunajua anasimamisha apaki pale ili tuombe miwa. Kumbe gari inaanza kuchochora pembeni.
Kumbe ilikuwa imemshinda.
Imemshinda sasa sasa. Sasa afu naye namuona anafanya fanya hivi, anajipepea pepea kaachia steering.
Yaani dereva kawa anajipepea na gari imeshama njia.
Imeshama, tukaanza kudundishwa sasa, ile tunadundishwa. Nilivyoona hapa niliposimama hapa, sababu ule usawa ulikopo wa kubanwa hata kiuno yani.
Acha bwana.
Kwa hiyo ningeendelea kusimama pale, nikajipushi, nikashika kwenye kioo hivi, nikashika na ule kuna mlangoni pale kuna lichuma lilipo pale mlangoni. Nikalishika lile nikajinyanyua juu. Sasa wakati najinyanyua juu ndo mguu wa kushoto ukachelewa, ukabanwa kwa juu, bano kwa juu. Sasa gari bado haijasimama, imeenda ikakita tena ikavunja kwa chini huku. Imevunja kwa chini, zile nguvu zikaisha. Nadondoka chini hivi, gari ndo ile naenda namalizikia kwenye ile nani mti. Afika.
Kwa hiyo iligonga kwenye mti.
Ilipogonga kwenye mti ikapinda hivi. Imepinda hivi ndo bati lilichomoka kwenye mlango pale. Likaja likakata huku hivi kwenye nani, kwa hiyo nikavunjika mguu wa pili. Kwa hiyo nikawa nimebanwa nipo pale pale, watu wote wakawa wamekimbia wanatoka nje sasa. Wanaenda nje. Mwisho wa siku wakafanya utaratibu mpaka nikaja nikachomolewa pale. Nilivyochomolewa nimetiliwa kwenye gari la hospitali tu. Ndo sijajielewa tena mpaka nakuja.
Lakini wakati pale umepata ajali, inasemekana kama ulikaa muda mrefu sana mpaka kustruggle kukutoa,
Nikaa muda mrefu kutokana na waliita gari pale, kwa sababu kule kulikuwa katikati porini sana. Waliita ile gari, ikapatikana gari ile ya zimamoto.
ambalo pia linapatikana mbali,
Linapatikana kule kwenye mashamba ya miwa kule ambapo kwamba hatari zikitokea lile lina nani. Kwa likatoka kule limekuja faster. Limekuja gari yetu nzito likashindwa kuivuta. Kwa mimi nikawa bado nimeendelea kukaa pale pale karibia nusu saa hivi.
nusu saa nzima.
Ndio ilivyokuja gari nyingine zikaunganika mbili ndio ikaivuta ile gari. Ilivyoivuta
Yaani hapo anavuta kurudi nyuma ili iachie ule mti, kwa hiyo wewe bado umebanwa kwenye mti.
kurudi nyuma, bado nimebanwa kwenye mti. Kwa hiyo nilivyo nani pale, mwisho wa siku watu wengine waliingia, baadhi ya watu wachezaji pale kabla sijatolewa. Alikuwepo Hussein Kazi huyu ambaye yupo Simba sasa hivi. Aliingia na ya Mbegu na kumbuka na Mohamed Yusufu, Kasimu Mohamed Kasimu nani yule? Yule beki alikuwa anacheza naye polisi pale. Sasa hivi yupo Mtibwa. Kwao wakaingia pale wakawa wananiambia tulia, ngoja msaada unakuja sasa hivi nini. Sasa pale wakati naendelea mimi nilikuwa naomba maji.
Yaani hapo pale umebanwa lakini bado unaomba maji.
Naomba maji. Hussein nikamsikia anaongea, usimpe, ukimpa maji tu ameondoka. Kwao wakaninyima maji.
Tuseme kazi.
Wamenyima maji pale, mwisho wa siku basi nikavumilia mpaka ulivyokuja msaada, nikatolewa. Nimetolewa basi.
Yaani hebu nipe situation hiyo wakati unaomba maji. Yaani uko katika hali gani? Vyumba vimekubana, yani uko ndani. Yaani hebu elezee watu kidogo.
Yani wakati naomba hiyo maji, vyuma vilikuwa vimenibana. Sasa katika kunibana vile, yani joto pale, si unajua na injini imemwagikia maji, kwa hiyo inapoa ile. Kwa hiyo mimi naomba maji, naomba maji, naomba maji. Mwisho wa siku wakaninyima, wakaona yani nusu saa watu walishuka kwanza.
Mpaka nusu saa.
Walishuka wakaniacha peke yangu.
Wakaendelea na safari au ilikuwaje?
Wakashuka chini wanatafuta sasa msaada, watu wanashangaa nani kabaki, ndio wanaambizana, Gerard ndo kabanwa bwana. Wote tuko salama, hamna, Gerard ndo yupo humo kwenye gari. Ndo wakawa wanafanya sasa utaratibu wa
Na unasikia wakati huo.
mimi nasikia kwa sababu walikuwa wameingia ile hofu ile, wanaongea kwa hofu ile. Mwisho wa siku basi wakafanya utaratibu, mwisho Kaja nikatolewa kwa sababu na pia alikuja mama moja yule ndo alikuja kunivubua kwa sababu mimi nilivyobanwa tu nikabaki nimeganda tu. Sasa akili sijui ilikuwa wapi.
Yule mama alisemaje?
Akaja akaniambia pole mwanangu, watakutoa. Yule sasa ndo alionivubua akili kwamba nikaanza kupiga mikelele. Sasa baada ya kuanza kupiga mikelele,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ina maana ulikuwa hujui kama umebanwa, yani kujua kwa unafanya nini pale.
yani sijui chochote, kama nimepigwa butwaa tu, yani nimekaa tu hivi. Nipo tu hivi.
Kwa hiyo wanavyosema sijui usimpe atakufa sijui.
Nasikia, yani nasikia.
Yaani ukujua kama kuna chochote kinakuhusu wewe, labda gari imetokea hivi yani.
Yani nilikuwa najua nimebanwa hapa. Ila sasa ile sijui nilikopo nimepigwa na butwaa sijui nini iliingia sijui ganzi. Kwa hiyo nilikaa tu niko nimetulia tu hivi. Katika kutulia vile sasa baada ya yule mama kuniuliza vile, bwana pole mwanangu atakutoa, nikaanza kupiga makelele, ndo akaja hao watu watatu nilokutajia. Wakaingia wakapanda juu. Panda juu ndo mimi nikaanza kuwaomba maji kwa sababu nilikaa kwa muda mrefu.
Ina maana huyo mama alikuja kabla hawajastuka kama umebanwa.
Walishastuka ila walikuwa wanaogopa kuingia mle ndani. Baada ya kuanza kupiga mikelele sasa ndo wenyewe wakarudi sasa wameingia ndani. Watu watatu tu lakini waliingia. Kwa basi wale ndo wakaja wakanani pale, nikaomba maji wakanikatalia, wakanipiga nipa moyo pale mpaka kilivyokuja kunani, walivyokuja kunitoa pale, wamenitoa wamenyanyua, bado najielewa, ndivyoingia kwenye ile gari ya nani hospitali ile. Basi nikawa sijielewi tangia pale pa mpaka naenda hospitali sielewi chochote. Nakuja kuinuka na kuta watu tu hapo wengi, watu yani nishafanyiwa operation, nishafanyiwa kila kitu, yani nishafanyiwa. Nipo tu kitandani tu nimekaa.
Na hapo kwa Muhimbili au ni wapi?
Ilikuwa hapo ni Moshi nani KCMC pale.
KCMC. Baadaye ndio ukasafirishwa kwenda Muhimbili.
Baadaye nimekaa pale, mwisho wa siku ndo nikasafirishwa nikaletwa Muhimbili pale nikaendelea na matibabu.
Gerald, utakuwa unakumbuka chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa mara baada ya kutoka KCMC mpaka Muhimbili? Kitu gani unakikumbuka hapo katikati? Yani jinsi ambavyo umestruggle kupambania hali yako ukawa sawa sawa.
Vitu ni vingi kwa sababu mwisho wa siku pale hospitali nilipata hadi figo ilichafuka. Kwa kile ndo kilifanya mpaka nimekaa sana hospitali ki.
Figo ilichafuka.
Kwa hiyo ikabidi waanze kuisafisha kwanza figo. Mwisho wa siku wakastop vitu vyote. Wakastop vitu vyote kwa sababu huku waliweka tu vitu yani vile vya kushikilia tu nani, kwa sababu nilikuwa nimepasuka vibaya. Waliniweka vyuma vile vya nani,
Hiyo figo unasema ilichafuka kwa sababu ya nini?
damu kutoka nyingi sana.
Okay.
Wenyewe walivyonielekeza. Sema damu ilivyotoka nyingi sana, mwisho wa siku figo ikachafuka. Kwa wakawa wanafanya kazi ya kunisafisha, wananipeleka kwenye mitambo kule nasafishwa figo hivi hivi mpaka pale ndipo nilipokaa sawa, ndo wakaanza kutibia sasa miguu.
Ukakaa sawa.
Muhimbili wamekuja kumalizia kwamba swala la figo wamekuja kumalizia. Ila kazi kubwa ya figo wameifanya kule KCMC. Muhimbili kazi kubwa wameifanya kwenye miguu.
Pale Moi.
Moi. Wenyewe wameshughulika sana na miguu. Kwa hizo ndo situation nilizopita nazo hizo mpaka natoka hospitali.
Kuna watu ambao pengine ungepata nafasi ya kuwashukuru kutokana na jinsi ambavyo umepambania afya yako, kwanza uhai, cha pili kupambania kwa maana kuwa imara, angalau unatembea sasa hivi. Kuna watu ambao wamegusa kwa aina fulani tofauti tofauti, hata kama hajakupa pesa, lakini kuna namna ambavyo alitamani kukuona wewe unakuwepo tena, kama sio kwenye mpira lakini kwenye maisha pia.
Wapo wengi. Wapo wengi ambao walipambana kwa hali na mali. Kwa hali na mali mpaka nilivyo sasa hivi.
Kwanza naamini ni mke wako. Nakumbuka pia kuna issue ya mkeo alipambana sana, yani kuhakikisha kwamba pesa anaishika na anahakikisha anaisimamia kila kitu. Kulikuwa na mgogoro kipindi fulani hivi, lakini mambo yalikaa sawa.
Yani wife alipambana sana. Yeye amepambana kwa uwezo wake, kila kwa uwezo wake. Namshukuru sana. Namshukuru sana kwa alichokifanya. Sababu mwanamke mwingine angeweza kuniacha tu na kuondoka zake. Kwa sababu kwa kipindi hiki ingekuwa sina faida kwake, na yule ni bado ni binti, ana uwezo wa kupata mwanaume mwingine na akaishi vizuri tu. Kwa akaona apambane na mimi mpaka mwisho nilipofikia hapa.
Yeye namshukuru wa kwanza. Wa pili, kuna watu ambao walipambana kunikutanisha na watu ambao kipindi mimi nipo hospitali, kwa sababu watu wengi walikopo hawajui yani wananipata vipi kimawasiliano kinini. Kwa kipindi kile napo wewe nahisi ndo mtu wa kwanza kuja kunioji. Kwa nakushukuru sana kwa ile. Baada ya kunioje vile ndo watu wakajua, ndo pale sasa media zikajua kwamba tunampata hivi Gerald ana shida hii, baada ya kunichukua nani. Kwa pia mtu wa pili nakushukuru wewe hapo. Nakushukuru sana kwa ulichokifanya mpaka media zingine sasa zikajua, watu wadau wakajua kwamba kumbe Gerald sasa hivi yupo hapa, kwa sababu pale media nyingi zilikuwa zinakatazwa kuingia kuhoji, na hata ulivyoingia wewe siku ile mimi nilishangaa.
Ukasema jamaa una ukubwa kiasi gani mpaka kapenya.
Nikashangaa nikasema wamemruhusu huyu kuja kunioji. Ndo hapa hapa inabidi niongee tu vitu vya. Ndo kuongea vile watu wakajua bwana Gerald ana matatizo haya na hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo. Afu pia.